Kama mtoto alipozaliwa alichelewa kulia, na hata baada ya kuzaliwa pengine aliumwa manjano kali ambayo ilipelekea pengine hata kulazwa hospitalini na kuwekewa oksijeni, basi tambua ya kwamba kitu cha kwanza ambacho kiliathirika kwa huyu mtoto ni ubongo wake. Na ikiwa kama una mtoto ambaye alichelewa kulia, lakini pia aliumwa manjano kali na hatimaye unaona kwamba anapaswa kuziendea zile hatua za ukuaji kwa maana ya kukaa, kutambaa, kusimama na kutembea, na pengine hata shingo yake ilitakiwa tayari iwe imesha kaza, lakini unapomtazama unaona haziendei hizo hatua, basi tambua ya kwamba unapaswa kujikita kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unadumisha afya yake ya ubongo, unaimarisha afya yake ya ubongo, na hatimaye ndipo ambapo haya matendo mengine ambayo unatamani kuyaona yakitokea kwa mtoto yanaweza yakatokea, kwa sababu chochote unachokiona kinafanyika katika mwili kinafanyika kwa maana ya matendo yote yanayofanyika, tambua ya kwamba yameanzia kwenye ubongo. Sasa ikiwa kama mtoto hatakuwa na afya nzuri ya ubongo, maana yake ni kwamba huyu mtoto ataweza kuchelewa katika hizo hatua za ukuaji. Na hapa ndipo ambapo mzazi unaweza ukajikita kumpatia mtoto virutubisho kama lutein, lakini pia kumpatia wolfberry, lakini pia pamoja na blueberry. Na ikiwa kama una mtoto ambaye amepitia changamoto ya namna hii, basi tunaweza tukawasiliana nikakupatia ushauri, lakini pia pamoja na tiba itakayoweza kumsaidia mtoto. Kumbuka tu ya kwamba mtoto mwenye afya ni ushindi wa familia. Unapomtunza leo, yeye atakutunza kesho.